Akili Shambani, kama kawaida, tunafika shambani kwako na kumulika kile unacholima. Leo tumebadili desturi ambapo tumefunga safari hadi sokoni. Hii ni kukuelimisha wewe mkulima pale shambani unapofanya kilimo uelewe hasa ni yepi ya kuzingatia ili mazao yako yawe na soko bora na bei ya juu.
Akili Shambani tumekuwa tukikupeleka shambani kuangalia mbinu mbalimbali za kufanya kilimo. Leo tunafanya mambo tofauti, kwani tunakupeleka sokoni, kwani baada ya kulima mazao yako kukomaa yanapofika ni hapa sokoni. Na leo tuko kwenye soko kubwa la Wakulima Market jijini Nakuru. Twende Masai.
Hii hata ikaona hizi.
Twende tuone sokoni ukishalima ukishavuna mambo yanakuwa namna gani.
Afali sisi inaenda kuuza.
Hebu niambie Mama Ben, umefanya hii kazi ya nyanya kwa muda gani?
Hii kazi ya nyanya nilianza mwaka wa 2021. 206. Yeah, 206.
206 ni miaka mingi.
Ni miaka mingi.
Na hebu tuambie nyanya iko namna gani? Tukisema tu nyanya, tukizungumzia nyanya, sokoni iko vipi?
Soko kuna wakati inalingana, kuna kasi, kuna wakati inalingana, hakuna kasi, lakini tunajikasa tu. Tukiletewa na sisi tunauza vile tunaona imetupea kitu. Kuna wakati unaona saa zingine kama siku ya leo hakuna nyanya, imepungua. Na tunakaa vile sasa unaona nyanya iko.
Kwa hiyo msimu huu imekosekana kwa muda gani?
Kuanzia wiki sasa tulianza ya Monday, sasa mpaka wa leo. Leo imekuwa na bei ya juu sana.
Ukisema hakuna nyanya, na mimi nikiangalia naona nyanya, unamaanisha nini?
Nyanya inakuwa mingi. Huko kunakuwa na vireti imejaa huku mpaka huko, huko inaenda mpaka huko juu. Lakini sasa hii ni kidogo kwa sababu hii ni ya mtu mmoja.
Na nikiangalia hii nyanya naona ni ndogo ndogo, kuna zile ambazo ndogo ndogo zinakaa kijani zaidi, ziko na alama alama nyingi. Mbona hivyo?
Unajua sasa ni wakati wa kiangazi na saa zingine haipati maji, saa zingine inakuliwa na wadudu. Lakini sasa hii tunasema ni kama grade 3, kuna hii grade 1. Sasa ukiangalia hii haijakuliwa na wadudu kwa sababu hii imepata maji, imepata yani kuwekwa vizuri kwa shamba.
Oh, grade 1.
Lakini hii ni kama sasa inaonana na kiangazi kidogo.
Ukisema hii ni grade 1 na hizi ni grade gani?
Hii ni kama tuseme grade 2 kuanzia hapo grade 3.
Na hizi nyanya ni za greenhouse ama ni za shamba tu la kawaida? Ukiziangalia nitajua vipi tofauti ya nyanya zimetoka kwa greenhouse na zile zimelimwa tu kwa open space?
Hii ni ya shamba. Ni ya shamba. Greenhouse haipatikanagi kwa sababu hakuna maji. Kwa hivyo sasa saa hizo tunapata greenhouse, ni wakati wale wanakuwa na mvua ama kunakuwa na maji. Sasa hii ni ya kiangazi, ni ya shamba direct.
Oh.
Hii ndio inaitwa kamongo.
Hiyo si samaki.
Ile imelimwa
Kamongo, hii inaitwa kamongo. Kuna ile sasa greenhouse. Hii si samaki, hii ni nyanya.
hii ni nyanya.
Oh, inajua inasema komongo.
Ukafikiri ni samaki na unaona ni nyanya Masai we nawe.
Ndio mimi nauliza hiyo jina.
Sasa na wakati ambapo nyanya ni kidogo, bei yake iko namna gani? Iko juu ama imeteremka chini?
Iko juu. Kama sasa tuseme kireti kama hii unaona ya mbao hapa, leo tulikuwa tunauziwa 1500, 500.
Hiyo kreti ya mbao
Saa ile ni mingi, tunanunua hata 2000, 2500.
2000, 2500 mpaka 5500.
Sasa leo imefika 5500.
Na ukinunua kama hivyo 5500 utauza vipi ndio upate faida?
Sasa hata sisi leo tumeshindwa na kununua kwa sababu imekuwa too much. Hata ukiuza kasuku 200 haitoi, labda use 250 ndio ipate kurudisha hiyo pesa.
Kwa hiyo wale ambao wana nyanya leo wanakula vizuri
Wanakula kabisa na kijiko.
Na kijiko. Na ni mkulima ndo ananufaika ama ni mfanyabiashara ndo anakula pesa mingi?
Mkulima ndio sasa anafaidika. Sisi sasa tunafinyilika.
Kwa hiyo unafikiri kwamba wakati kama huu nyanya ni kidogo, mtu akiwa na nyanya shambani anakula vizuri kabisa?
Anakula vizuri kwa sababu sasa kama ni mimi niende huko Nianze kuwekewa kwa makreti kama hii, alafu ndio sasa niweke kwa lori, inakuja kuwanyanyasa wale wako huku. Kwa sababu sasa mimi nitanunua huko kwa shamba vizuri, nikuje sasa nipate faida.
Na Mama Ben, unapo gari la nyanya likifika hapa sokoni, umeenda pale unataka uwekewe kreti yako ya nyanya, ni mambo gani unaangalia ndio useme nataka hii nyanya hii?
Ninaangalia usafi yake, kwa sababu sasa nikiangalia hii ni tofauti na hii unaona. Ni tofauti na hii unaona. Sasa hii inaonekana ni safi kidogo. Kwa hivyo mimi nikienda kwa shamba nitachukua kama hii ama nichukue kama hii.
Usafi unamaanisha quality yake.
Yeah. Ndio nikikuja kuletea wale nitaletea, wanapenda, wanatamani hiyo nyanya, lakini hawezi kuchukua kama ile.
Lakini naona huyu sasa hivi amechukua ni kwa sababu ya hakuna nyanya kabisa, inabidi tuchukue.
Ndio wanafanya hivyo. Kwa sababu sasa kuna wengine wanakuja, wale wanaendana na huko mashambani wananunua kama hii, wanaenda kuweka hata kama ni mbili shilingi 10. Sasa hatuwezi kusema tunafanana. Kuna wengine wako na pesa kidogo, kuna wengine wananunua ile iko na bei.
Sasa kwa mfano hii nyanya ambayo unasema usafi wake ni mzuri, kilo moja unaweza niuzie shilingi ngapi na hii utaniuzia shilingi ngapi, tofauti yake?
Sasa hii nikiuza kilo, hii nitauza kilo 100. Na hii juu sasa ingine ni konde na haifanani kwa sababu ya hii kukuliwa na wadudu, nitaweka kilo na 70. Sasa si unaona sasa hapa nitafaidika kuliko pale. Ndio sasa unaonanga tunatofautisha. Hata ukienda huko juu ununua nyanya, unaona sasa unaenda kuchagua ile kitu inakupendeza.
Haya basi, siri ni kwamba nyanya yako ikiwa safi kama anavyosema Mama Ben, basi inakuwa na faida kubwa zaidi. Lakini pia nafikiri hapa pia wakulima tunazidi kupata upana wa mawazo. Hatufai kutegemea msimu wa mvua peke yake. Wakati huu mambo yamebadilika, mvua hainyeshi kama ilivyokuwa hapo zamani. Wakati mwingine inachelewa ama labda inakuja nyingi, lakini mara nyingi pia inakuwa chache zaidi. Nadhani vizuri mkulima kutafuta mbinu jinsi ambavyo utamwagia maji mazao yako shambani. Kama sasa hivi ukiwa ni mkulima wa nyanya na nyanya yako imekomaa, na kuambia wanasema unakulia kwa kijiko ama unakula kwa uma ya dhahabu, sio kijiko ya
dhahabu. Alafu dada Ena, sisi imezungumzia nyanya sana. Izungumzia babu.
Hakuna babu.
Yesi kuwa hizi iko hizo ingine hazikuna.
Hakuna babu kwa nyanya.
Hizi kuna.
Hii ni nyanya, nyanya ni nyanya. Na babu ni babu.
Masai nafikiri kuna nyanya na kuna babu. Anyway, umeweza kujifunza mengi kuhusiana yale ambayo yanafanyika hapa sokoni. Wewe kama mkulima uko pale shambani, ukifanya kilimo chako lenga kupata faida. Usilime tu bora kulima, lakini fanya kilimo bora. Baada ya kuongea na Mama Ben ambaye ni mchuuzi wa nyanya katika soko la wakulima hapa Nakuru, tutaelekea pale kwenye kabechi. Alafu hatimaye tuende pale tuone avocado nazo zinafanya namna gani, na pia tutakuzungumzia pia kuhusiana na maharagwe yako namna gani sokoni. Asante sana Bwana Kenneth kutukaribisha hapa, ndo ofisi yako, sio? Na wewe unauza kabichi pekee kama kuna vitu vingine unauza?
Nauza tu cabbage, na deal tu na cabbage peke yake.
Ni vitu gani ambavyo mnaangazia wakati mboga imeletwa sokoni? Kuna vile vitu mnaangalia kabla ya kuchukua mboga, ama bora tu imekuja basi unanunua?
Kitu ya kwanza ukiitio mzigo lazima uende uiangalie. Ukiangalia unaangalia kiwango ile mboga ndio iweze kukusaidia. Kama sasa sisi tunachukua wingi wa mboga iweze kujaa gari, ndio at least ikuje na fair price. Na tena baadaye tunaangalia bei. Kitu huwezi kuja na bei iko juu, haiwezi kukusaidia. Natafuta ile bei na at least inalingana na soko na watu wenye wanauzia.
Na ubora wa mboga yenyewe, labda kuna ile vile ukiona mboga inakaa hautanunua utakataa.
Kuna ingine tena hiyo bado tunaangalia quality ya mboga, kama iko na green na majani yenyewe kama iko very green, na hata ukubwa, kwenye ikikuwa nyembamba kidogo at Tupendezi nayo sana.
Mimi naonaga nyinyi ikipiga hivi anakuwaga amefanya makosa gani anapigwa?
Au akigonga hivi anasikia tu uzito hiyo mboga. Akigonga hivi ikiwa compact, at least hiyo mboga inajiuza. Unajua ukija nao sokoni, hapana kusikiliza.
Aha.
Hii ni kufanya hivi.
Aha.
Unajua yenyewe ikiwa imeshika hivi, at least hata hiyo quality kuja nao hapa inakupea value. At least hata kwa wateja wanapendezwa na kitu ambayo iko na uzito.
Aha.
Yeah.
Nilikuwa kuuliza hapo kitu kingine pia, naona watu wengi tunapenda kufanya hivi, unapima uzito wa kabichi.
Wanapima uzito kuangalia uzito.
Pia nyinyi mkinunua huwa mnaangalia uzito ama tu mnachukua tu basi?
Sisi kama hapa mahali ninauza, hapa ninauza, mimi huuza mboga inaitwa Kofen ama Practa.
Karibu 35, 35, karibu endelea tu kuchukua.
35 35. Endelea tu.
Aha.
Hii Kofen inapendwa na watu sana kwa ajili soft na inashika mafuta hata upande ya kupika.
Hapa hapa hapa.
Sasa kuna zingine ambazo zinaitwa Gloria, lakini zile nyingi zinapendwa kwenda safari za mbali za kupelekwa masoko za mbali. Lakini hizi soft tunapenda hapa Nakuru kwa saa zingine unaona inaiva haraka na hata kusteam ina dakika kidogo inakuwa imeiva.
Aha. Kuna kabichi nyingine ambazo naziona, hii inakaa round, lakini kuna zingine zinakaa kama kamoyo. Ni gani iko na soko zaidi sokoni ama ni zote zinapendwa?
Inalingana na mbegu kwa jina mchanga. Unajua hata mchanga unaweza kuta zingine zinakuwa hivyo na zingine zinakuja round na zingine zimechomoka. Lakini inalingana na mchanga, kulingana na mchanga mahali imepandwa.
Aha.
Inaenda inabadilika. Lakini mara mingi tuna prefer hii mboga ya Kofen ama Practa ama Baraka, hizi zinakuwa very soft. Ndio watu wanapenda kwa ajili hata kupika kwayo inaiva haraka na inakuwa tamu sana.
Na kama kabichi yangu ni kubwa lakini imeliwaliwa sana, matawi yake na yametobolewa tobolewa, pia mtainunua ama mtaikataa?
Inalingana na kiwango. Kama kuna mboga mingi utaweza nunua, lakini sasa ile kuna mboga mingi unajua lazima uangalie quality. Kama sasa hii hakuna mboga mingi, inafika mahali unanunua tu kwa ajili ya kiwango iko kidogo.
Aha.
Wewe imefanya hii kazi kwa muda gani?
Kwa miaka ngapi?
Hii nimefanya karibu miaka 18 hivi. Hii kazi.
Ilikuwa
Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa hujazaliwa?
hizi
Ulikuwa wapi?
ilikuwa inashuka kwa Tanzania kabla haijakuja hapa.
Ulikuwa unacheza? Kwa hiyo miaka 18, bei ya kabichi iko namna gani? Kuna vile ambavyo unaona kwamba inapanda ama iko vipi?
Ile tuseme inaendelea unajua bei ile kitu ni ukinunua mzigo ni kusaidia. Kwa sasa ukiangalia mboga, ukienda kule shambani uone quality ya mboga unakuta saa zingine haifurahishi sana. Lakini sisi tunapenda mboga ambayo ukienda huku kuja inajaribu kustahimili kukaa kwenye soko na inaweza kupea faida. Kwa hivyo sasa tuseme kwa saa huu mboga inaenda, kuna changamoto ya mboga. Unakuta mboga watu wakulima unakuta mboga kwa ajili ya hewa na mambo ya hewa imechangia sana. Unakuta mboga haikui venye inastahili. Unakuta mara mingi inakuwa nyembamba. Ukienda kuta shamba kubwa sana, lakini unakuta idadi ya mboga ile imekuwa utakata ni chache. Kwa hivyo mpaka inabidi watu wapande na maji kama uko nayo. Kwa hivyo imekuwa changamoto.
Tunapomalizia Bwana Kenneth, wakati mvua inanyesha, mvua ni nyingi, na wakati hakuna mvua ni jua inawaka, utajua kabichi hii imelimwa kwenye jua, kabichi hii imelimwa wakati wa mvua. Inakuwa tofauti?
Iko tofauti. Wakati wa jua mboga ikuwagi mzito sana, na bado wakati wa jua bado mboga ikuwagi maridadi sana, unakuta imeparara parara kidogo.
Inapambana kukua.
Lakini bado wakati huo ndio iko na pesa. Lakini wakati wa mvua iko maridadi sana, lakini unakuta umebeba roli, lakini unakuta hujapata kitu.
Kwa sababu mboga ni nyingi.
Ni nyingi, hapo umebeba hiyo mboga imenenepa sana, unabeba chache kwa gari, kwa ajili nao ni kubwa, kwa ajili ya inakuwa haraka.
Kwa hiyo
Nikishika mboga saa ile ninasikia saa hizi.
Hiyo usikii, unapima.
Saa hizi sikuna mvua. Kwa hivyo sina maji. Lakini saa ile iko mvua ikifanya hivyo nasikia maji kama kono na.
Inafanya kudum kudum.
Hizo ndio tofauti.
Basi kulingana na Bwana Kenneth, nafikiri kwamba ni vizuri pia wakulima kufikiria na kubuni njia mbadala za kufanya kilimo mbali na kutegemea tu mvua. Vyema tufanye kilimo cha unyunyizaji maji, ili wakati jua linawaka wewe una mboga nyingi na utapata hela nyingi.
Ni kweli. Alafu tena ninaweza advise hata wenye wanalima hizi mboga wanajaribu kuangalia spacing. Wasishikanishe sana ile mboga. Kwa sasa wakishikanisha sana inakuwa nyembamba.
Oh.
Unajua at least ukiipea spacing vizuri, quality ya ile mboga inakuwa maridadi. Alafu unaiangalia kutoka saa ile ikuwa changa. Hata kama ikitolewa pale kwa nursery, anaitoa at least ikuwa tuseme imekomaa kiasi.
Unaona? Kwa saa zingine unaweza toa mboga afu kuje kupanda unakuta bado ilikuwa bado changa, uipanda tena inakupea muda mwingine tena ya
Shukrani sana Bwana Kenneth kwa kutueleza na kwa ushauri wako pia.
Nashukuru hata sisi kwa kututembelea.
Nafikiri nitaondoka na kabichi moja.
Asante sana.
Niangalie ile kubwa vizuri.
Hakuna shida.
Gani kubwa vizuri?
Ile mzuri kama hii.
Haya, kwa sasa tumefika hapa kwenye kibanda cha avocado ama eneo ambalo avocado ndo zinauzwa kwa wingi, lakini wacha tusikie muuzaji mmoja ambaye ameifanya biashara hii kwa muda mrefu kwamba je, avocado soko lake liko namna gani na ni gani ambayo inapendwa zaidi na ile ambayo ina bei zaidi. Kadogo, mambo vipi?
Mambo sawa.
Naona ndo anakuita hivyo Kadogo. Kwa nini ukajiita Kadogo?
Yes. Jina ya biashara.
Majina yako ile kwenye kitambulisho unaitwaje?
Naitwa Mary Adhiambo Odhiambo.
Aha.
Nimeuza avocado kwa miaka sasa niseme kama 18 soko hii ya Nakuru.
Aha.
Tumeuza avocado tofauti tofauti. Kuna aina ya avocado ya kienyeji na kuna aina ya avocado ile ya agriculture ni grafted, ambayo tunaitoa kwa sehemu pia mbalimbali ya Kenya. Tunatoa Thika, tunatoa Nyeri na hasa tunatoa Subukia Nakuru.
Aha. Kwa hizi muda wote ambao umeuza avocado, kwa hiyo miaka 18 si kidogo, ni miaka mingi, yani umeuza mpaka unajua kabisa ni gani inapendwa, gani ina soko na ni gani ambayo ndo tamu zaidi. Hebu tuambie kwa hizi aina tofauti za avocado ambazo unaziuza, gani inapendwa zaidi?
Kuna avocado ile ya agriculture inaitwa grafted ama hash.
Iko hapa?
Iko hapa, tuko nayo hapa, mnaweza kuiona. Tuko nazo hapa, aina hii ya avocado hii inaitwa ni grafted. Hii sana sana tunaitoa Thika, sehemu ya Thika, tunatoa zingine Nyeri, kuna zingine tunatoa Subukia kama hii ambayo tuko nayo hapa, tunatoa hapa Subukia ambayo ni bei kali kuliko hii ingine. Hii kwa gunia moja tunatoa gunia kama hii ambayo mnaweza kuiona hapa inatoka shilingi 4,000 kwa gunia moja.
Kwa gunia moja.
Tuko na hizi gunia ingine zenye mnaona hapa imebeba hii ya kienyeji inatoka shilingi 3,000 ama 3,500 wakati mwingine kukiwa na bei kali. Kama hii yenye tunauza saa hii kweli tunatoa Uganda, Kenya hakuna. Tunatoa Uganda, inatufikia na bei kali kiasi kwa sababu tumeikosa Kenya yetu.
Sasa imetoka mbali.
Tunaiendea Uganda, imetoka mbali. So tunaipata kwa bei kali kwa sababu ya transport.
Hizi avocado inakaa kidogo, kama hii ni shilingi ngapi? Kama hii ambayo nimeshika hili.
Hii ambayo imeshika tunauza, mimi nauza wholesale kwa sasa. Kama hiyo ninaweza uza shilingi 10 kwa moja.
Oh, kwa moja, ehe.
Ama nikiregeza kabisa naweza uza 5 40 bob, kumaanisha ni 8 bob ili muuzaji aweze kupata venye anaenda kuuza.
Ehe. Aha. Na kama hili ambalo ni kubwa lakini la kienyeji sasa, hili ndio avocado la kienyeji sasa, eh?
Hiyo ndio kienyeji.
Kama hii ambayo inaonekana kubwa, hii nayo bei yake iko vipi?
Hii kubwa ninauza hii size kwa saa hii si bei rahisi, bado ni bei kali kwa sababu hii moja ninauza 15 bob ili muuzaji aende aweze kuuza 20. Kwa saa hii tunaweza sema kuna ukame avocado, ni avocado hakuna because tumeikosa hapa kwetu. Ingekuwa hapa kwetu ingekuwa na price cheaper kidogo, lakini kwa sababu ya mahali inatoka hii imekuwa na bei kali. Hii tunauza 15 bob.
Ah. Ehe.
Kuna size ya 10 ile ambayo unaona hapo tunauza na 10 bob.
Ehe. Na wakati ambapo avocado ni nyingi, si kama sasa hivi umesema ni kidogo, kama hii inaweza toka na shilingi ngapi ya kienyeji? Yaani nataka kujua tofauti ya kienyeji na hii ambayo unasema ni ya agriculture.
Shilingi 10 hii ambayo tumeshika inaweza toka shilingi 10.
Aha.
Wakati hiyo gunia iko chini. Gunia kama hii ya hii tunaweza uza, tunaweza nunua kwa shilingi 2,000 kwa gunia.
Kama avocado ni nyingi. Kuna wakati bei ya agriculture inakuwa chini kuliko avocado ya kienyeji?
2,000. Kwa muda kama ya miaka 5 sasa agriculture haijairudi chini, iko juu kwa sababu export wanaichukua kwa wingi, wanaenda nayo, inaenda export.
Aha. Aha. Aha.
So sisi tunapata ile kidogo, wakishachagua kubwa yote yenye wanapika kwa mashamba, hiyo yenye inabaki yenye wame reject ndio tunaletewa soko.
Oh, kumbe Masai siku hizi tunakosa hizo avocado za agriculture kubwa kubwa, tunajiuliza zinaenda wapi?
Sasa
Zinaenda ng'ambo.
Zinaenda export.
unaona kama ile mpaka imesikia si anaweza uza.
Gani? Gani hiyo Masai?
Hii kubwa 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 hizo.
Aha.
Hizi ndio wanauliza. Pesa ngapi?
Kwa sasa tunauza kwa shilingi 20.
Moja.
Lakini hii ni ya kienyeji.
Moja. Hiyo ni kienyeji.
Na wakati ambapo unanunua avocado zako, unaangalia kitu gani ndio kabla hujakubali kuchukua mfuko ama gunia la avocado? Ni nini unaangalia?
Iko na challenge kiasi kwa sababu wakati kama hii saa zingine tunanunua, tunaletewa kama hapa Uganda hatuwezi enda, tunaitisha tu, tunawasiliana na wale brokers ambao wako huko, tunapakiwa kwa gari inakuja. Ikifika iko na challenge yake kwa sababu saa zingine unanunua gunia kama vile nimeinunua. Hiyo gunia ukienda kukata unapata zile avocado zimegongwa wameweka ndani zote pamoja. So sisi tunaangalia size ya gunia sana sana. Avocado ukimwaga chini saa zingine unapata mbaya, saa zingine unapata mzuri. Lakini sana sana huwa tunawaambia waangalie hizo zenye zimekatwa wasituweke. So sana sana tunaangalia size ya gunia.
Oh. Ukisema zimekatika ni kama vile ambayo tumeiona hapo, tumeishika imepasuka.
Hii ndio hizi.
Hizi zenye zimepasuka hapa, so unaona hizi zimegongwa.
Oh, na kama hii.
Wanakuletea kama hii. Sasa unajua hii wakati wa kuuza, hii huwezi uza bei mzuri ama saa zingine unaitupa.
Kwa sababu inaharibika haraka. Aha. Kwa hiyo avocado inatakana isiwe na alama, isiwe imekatika, iwe tu mzima.
Isiwe na alama, wakiweza kuchuna vizuri na wachune isiwe na alama yoyote, iweze kufika hapa ili na wewe uweze kuiuza kwa bei mzuri.
Kuna wakati avocado inakosekana kabisa sokoni.
Inakosa kutokea mwezi wa 9.
Kama wakati gani?
Sana sana sahii tunaikosa mapema sana kwa sababu hata sahii hakuna avocado. Sasa kufika mwezi wa 9 tunaikosa kabisa kabisa kabisa, hakuna, tunakosa.
Kwa hivyo
Ukija hapo unapata hakuna avocado.
Hakuna. Hata kama unapata kidogo sana na mwenye amejitolea kununua kwa bei yenye iko nayo.
Aha.
sisi ifafute stock iweke kwa nyumba. Shauri mwezi wa 9 atakuja na ukame.
Si zitaoza. Avocado inaiva inaoza. Masai.
Inaweka kwa ile kitu inaitagwa ile ya baridi, fridge. Iweke hapo.
Ile ya Kimasai.
Haya, labda ile Kimasai.
Ile
Tunapomalizia Kadogo, hilo ndo nimelishika sana, maana ni jina lako la kibiashara. Kwa huu muda wote wa miaka 18 ambapo umeuza avocado, utasema vipi kuhusiana na hii biashara ya avocado?
Siwezi sema ni mbaya, naweza sema ni mzuri kwa sababu imekuwa lishe kwangu, nimesomesha watoto wangu, nashukuru Mwenyezi Mungu. So naweza sema ni mzuri. Naweza ambia wale ambao wanaweza penda kufanya biashara ya avocado si mbaya, ni mzuri kabisa kwa sababu sisi imeweza kutulisha.
Aha. Asante sana Kadogo.
kwa Nakuru Wholesale Market wakulima ikuja kwa
Nakuru Wholesale Market, wakulima
Kadogo.
Kadogo.
hakukaa dogo.
Haya basi, mtazamaji, umejionea kwamba kilimo cha avocado hakina hasara, iwe kwamba ni avocado ya kiasili, japo inachukua muda mrefu kukomaa na pengine matunda yake si mengi, na wakulima wanashauriwa zaidi kulima hizi avocado za agriculture ambazo zinatoa matunda mengi na zinakupa faida si haba, kwani unasikia kwamba soko lake ni zuri, hakuna siku eti hili soko halitakuwa na faida. Hapo unauza nini na nini?
Nauza vitu kama mchele, maharagwe, kama at least vitu ya vitu ngumu.
Cereal hizi nafaka tunaziita nafaka.
Serious. Yeah.
Hizo ndizo ambazo unazo. Na ngano je, sijaona ngano, uko na ngano?
Ngano niko sokoni nimemaliza kinakuja saa hizi.
Hapa.
Oh, okay. Sasa Bwana Joash, hebu tuambie bei ya maharagwe sasa hivi iko namna gani?
Okay, kwa saa hizi bei ya maharagwe iko juu. Hatuwezi sema ni mambo ya mafuta ama nini, lakini ukiangalia bei ya maharagwe iko juu. Kwa sababu kama hii maharagwe ya Lusaka ya green, tulikuwa tunauza tunaona 7,000 kwa gunia ya kilo 100, na sasa hizi tunanunua kilo 100 kwa gunia 10,000.
Imeongezeka na shilingi 3,000.
3,000. Na hakuna ndio itafutiria. Vitu kama Wairimo tulikuwa tunanunua na 6,000 ama 5,000. Kwa saizi ni 7,500. Unaona hata ukiangalia range ya vile tulikuwa tunanunua na saizi iko juu sana. Hata sisi wenyewe tunashindwa kununua hiyo bidhaa kutuuze. Kwa hiyo ziko juu sana.
Na kwa sababu imeongezeka, kabla haijaongezeka kilo pengine ya Heroes Coco hii ilikuwa shilingi ngapi na sasa hivi inauza shilingi ngapi?
Okay, tulikuwa tunauza bei ya 80 kwa kilo na saizi tunauza bei ya 120 per kilo.
120 kutoka shilingi 80, shilingi 40 juu.
20. Exactly. Iko juu.
Hela nyingi sana. Lakini naona kwamba maharagwe yako ni mazuri. Unaweza enda, kuna wakati nishapita kwenye siro nikaangalia maharagwe zingine zimetobolewa tobolewa. Yako naona yako kwenye hali nzuri sana. Je, wakati mtu analeta maharagwe yake sokoni, ni kitu gani ambacho mnazingatia kabla hujanunua? Kwa sababu unajua inakuja ni bidhaa imefungwa, unazingatia kuangalia nini kabla hujanunua yale maharagwe?
Okay, maharagwe kama saa hizi tuko na kitu kama hii. Wakati umeleta maharagwe yako kabla hata hujaifungua, kwa sababu itaweza kuwa labda chini umeweka imeoza.
Tunadunga na hii. Ukidunga na hii inakuletea hivi. Unaona sasa iko sawa. Hiyo ni kitu tunaangalia sana. Baada ya kudunga sasa ndio tuweze kuelewana bei. Vile maharagwe inajiuza yenyewe.
Kwa sababu unasema unaweza kuwa chini umeweka zimeharibika, unadunga chini ama unadunga juu?
Yeah. Yeah. Unadunga juu, chini na juu.
Ndio kuhakikisha kwamba maharagwe yote ni safi.
Kabla hujafungua.
Chini, katikati na juu.
Yeah. Na juu. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho kinaonyesha kwamba hiyo maharagwe iko na ubora unaostahili? Unajua kabisa hii nikiipeleka mimi nikiuza kama mfanyabiashara sitapata hasara. Mbali na kudunga hivyo, mnaangalia nini ukishadunga?
Okay, naangalia maharagwe kama haijadungwa kwanza, kitu ya kwanza haijadungwa. Kitu ya pili utapata maharagwe kwa shamba iliharibika. Iliharibika kwa shamba, iliumwa na wadudu. Sasa ikikuja kwetu hapo unapata ni vigumu kuuza. Lakini utapata maharagwe zingine ziko na ile imeoza moja moja. Hiki tunafanya, tunaweka kama hizo, tunaichagua chagua moja moja, tunaitoa. Ndio sababu tuweze kuuza. Ndio tunaangalia sana.
Aha. Unadhani kwamba mkulima anafaa kufanya nini pale shambani kwake ndio ikifika hapa sokoni, labda pengine kidogo tu kushauri, kwa sababu umefanya hii kazi kwa muda mrefu na uko na uzoefu wa kutosha, anafaa kufanya vipi ndio maharagwe yake isiwahi msumbua na akipeleka tu sokoni inaenda moja kwa moja?
Okay, kitu ya kwanza kama sisi wauzaji, haswa kama wakati wa tunaenda kupeana mbegu, na make sure mimi nimekupea mbegu ambayo ukienda kuuza itakusumbua. Kuna wakulima wengine haja yao sio kuuza, ni pesa. Unapata hata akienda wakati anatoa maharagwe kwa shamba, anafagia na mchanga. Bora yeye akuja uza.
Oh, hawi makini wakati wa kuvuna ndio maharagwe yawe masafi.
Yeah.
Aha.
Hiyo ilikuwa tunataka kuangalia sana. Kwa hivyo mkulima anataka na wakati ataleta maharagwe yake hapa ndio ikuwe na bei, ndio siku nyingine naye niweze kuinunua, aweze kutengeneza maharagwe yake, aweze kuipepeta kwa shamba vizuri. Hata mimi akiniletea itakuwa kazi rahisi, ndio niuzie wateja.
Aha. Ni wakati gani maharagwe iko bei juu kabisa vizuri na iko na market ya kutosha?
Okay, maharagwe wakati wa kupanda inakuwa bei ya juu. Na wakati wa kuvuna mwanzo mwanzo inakuwa bei ya juu, lakini wakati inafunwa zaidi inarudi chini.
Kwa nataka wakati wa kupanda na wakati watu wakianza kuvuna, maanake bado hayajawa mengi.
Yeah. Yeah.
Ni aina gani ya maharagwe inapendwa zaidi? Kuna hii nyekundu ni Wairimu.
Hii ni Wairimu.
Kuna Heroes Coco na ziko za aina tofauti. Kuna nyingine nimesikia inaitwa Saitoti.
Okay, hii Rosecoco ni ile. Rosecoco ni ile. Ile ya mwisho.
Ah, ile ndio Rose Coco ile. Hii ni gani?
Hii inaitwa Rusaka, green beans.
Aha, aha. Ah, Rusaka.
Bei yake inaitwa Rusaka.
Aha. Ala.
Na ukiangalia sana kwa saizi mara iko bei juu.
Hii ya yellow sasa hii.
Kwa sababu wanasema hata haina acid, ndio watu wanaipenda sana. Zamani watu walikuwa wanaipenda Rosecoco. Hii ndio Rosecoco hii.
Kwa sababu ni matamu. Rose Coco inasifika kwa utamu.
Yeah.
Ehe.
Zamani watu walikuwa wanaipenda sana. Lakini sasa siku hizi wanapenda hii Rusaka sana.
Oh. Aha. Kwa hiyo ndio maharagwe iko na soko zaidi na
Kwa nini?
Sana.
bei yake ndio iko juu.
Kwa nini?
Yeah.
Kwa nini?
Na hata ukiangalia hii maharagwe kwetu hapa haijakuwa sana. Watu wameanza kuipanda lakini haijastamili sana.
Ah.
Sana sana hii maharagwe kama hii sasa ni ya Tanzania.
Aha.
Kisa Tanzania tunaenda Uganda.
Aha. Kwa hiyo maharagwe mazuri ni haya kwa sababu hayana gesi na ni matamu.
Hiyo ndio maana the best. Yeah. Yeah.
Nishayala mara nyingi na ni matamu.
Exactly.
Kwa nini anatoka Tanzania na anaitwa Lusaka? Lusaka mimi najua ni South Africa. Ni kweli?
Okay, ni jina yake ni kama saizi utasema hii ni njugu, hii ni Wairimu. Bado ni jina ya mtu lakini ni Wairimu.
Ikaitwa Wairimu. Aha.
Sasa tofauti ni hizo.
Tofauti ya hizi mbili ni gani?
Okay, hii ni Rosecoco ya Tanzania na hii ni ya Kenya.
Aha.
Yeah, ndio tofauti.
Tumeshukuru sana Bwana Joash kutueleza mengi kuhusiana na maharagwe.
Asante.
Japo anauza nafaka mbalimbali, lakini muda hautaturuhusu kuangazia mchele, kuangazia kuna ile inaitwa nini kamande na ndengu na vitu kama hizo.
Yeah.
Lakini leo tumetaka sana kuangazia upande wa maharagwe ili mkulima maharagwe unapokuwa pale sokoni ujue mambo yapi ya kuzingatia, maharagwe gani yana soko zaidi. Umesikia haya rangi ya manjano ndio siri. Halafu pia uwe makini pale shambani kwako wakati pia kuvuna yawe masafi, ndio yale maharagwe yako yanajiuza yenyewe.